Wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ashurafa maa al-ayati al-arba'in min surati Tur. Leo tutakuwa na aya ya 40 ya surati At-Tur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake, am tas'aluhum ajran fahum min maghramin muthqalun, am tas'aluhum ajran fahum min maghramin muthqalun. Au wewe Muhammadi unawaomba ujira, unawaomba pesa hawa makafiri mpaka fahum min maghramin, ikawa wao kutokana na gharama kubwa uliowatoza, muthqalun, wakawa ni wazito kutoa gharama hizo mpaka wasikuamini. Hii ni aya ya 40 katika surati At-Tur, na tuko ukingoni mwa tafsiri ya sura hii kwa sababu surati At-Tur ina aya 49. Kwa hiyo leo tunamaliza kumi la mwisho la surati At-Tur. Tunaanza aya ya 40 ya surati At-Tur. Allah anasema, wana nini hawa makafiri mpaka hawataki kuamini? Au wewe Muhammad umedai pesa kutoka kwao kwamba huwafanyii dawa, yani mpaka akupe pesa. Kuna pesa fulani ambayo umewadai hawa makafiri, yani ya kuingia katika Uislamu, kiasi ambacho imefikia kwamba wao wasiweze kutoa pesa hizo, halafu wasipate kusilimu. Maana yake huu Uislamu ni majanan, maana yake mtu anaingia katika Uislamu bure, hakuna mtu ambaye analipia pesa kuingia katika dini ya Allah, kwamba labda mtu ambaye hana pesa hawezi akaingia. Hapana, mtu anaingia bure. Sasa wewe Muhammad umewadai pesa, kwani hawa mpaka wasiamini kwamba mtu kama hana pesa asiingie katika Uislamu? Am tasaluhum ajran, au wewe Muhammad unawaomba pesa hawa makafiri, fahum min maghramin muthqalun, ikawa kutokana na gharama kubwa ambazo umewatoza umewaambia watoe, ikawa muthqalun ni wazito katika kulipia bili hilo, kutoa pesa hizo mpaka wao wasiamini. Kwa hiyo wana sababu gani labda mpaka wasiamini? Unajua, katika suratu Al-Mujadala, katika ahkam ambazo zilikuwa zipo alafu zikafutwa, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba yoyote ambaye anataka kuzungumza na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam lazima atoe pesa. Hii sheria ilikuwepo mwanzo, kwamba mtu yoyote katika maswahaba yoyote anayetaka kuzungumza na Mtume mazungumzo ambayo si ya kidini, mazungumzo ya kawaida tu ya kijamii na nini, mazungumzo ya kawaida tu, mazungumzo ya dini yoyote anaruhusika, kwa sababu anataka kujua mambo ya dini yake, ajue Uislamu, kwa hiyo hahitaji pesa. Lakini kuna yale mazungumzo kwamba sasa hivi Bwana Mtume hazungumzi mazungumzo ya kidini, mazungumzo ya kawaida tu hivi, tutiane story, tufurahi na Mtume na nini. Ilikuwepo sheria kwamba lazima mtu atoe pesa ndo aongee na Bwana Mtume kwa mazungumzo ya kawaida, si ya dini. Hii sheria ilikuwepo, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mliamini, idha najaitumur rasul, mutakapozungumza na Bwana Mtume mazungumzo ya kawaida, faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, basi pelekeni, tangulizeni hela kati ya mazungumzo yenu. Kama mnataka kuzungumza basi pelekeni pesa. Sadaqa maana yake pesa, sadaka. Dhalika khairul lakum wa athhar, jambo hilo litakuwa ni khairi kwenye nini na itakuwa la kusafisheni nyoyo zenu. Sasa aya hii imeshuka, Bwana Mtume akamwambia, bwana mtu hapa akitaka kuongea na mimi lazima atoe pesa. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib alipoisikia aya hii, naye alikuwepo pale pale, akatoa pesa mfukoni mwake, akasema, ya Rasulallah, pesa hii hapa chukua, nataka kuzungumza na wewe. Ali akatoa pesa akazungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haikuchukua muda, aya hii ikaja ikafutwa hukumu yake.
Kwa sababu gani? Kwa sababu baadhi ya maswahaba hali zao ilikuwa ni duni, walikuwa hawana uwezo wa kutoa pesa wakampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa wao wanataka wazungumze na Mtume. Nani alikuwa anataka kuzungumza na Mtume? Kila mtu anataka kuzungumza na Mtume, lakini pesa alikuwa hawana. Sasa likawa ni zito kwao, ikawa ni tabu. Ina maana Mtume kakaa na watu wake wachache, wao wamekaa kule, wamekaa hivi, hawana pesa. Kwa hukumu hii ikawa ni nzito kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaja akaiondoa hukumu hii, akaja akaiondoa aya hiyo hiyo mbele, akasema fa in lam tajidu fa inna Allaha ghafurur rahim, kama hamjapata chochote cha kutanguliza kwa Mtume, basi Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha na ni mwenye huruma, ashasamehe, ashafuta hukumu hiyo. Aashfaqtum, hivi nyinyi mnaona dhiki, mnaona mmepata tabu, an tuqaddimu baina yaday najwakum sadaqat, kwamba kutanguliza sadaka na pesa kwa Mtume katika mazungumzo yenu. Fa in lam taf'alu, fa in lam taf'alu, kama hamkuweza kufanya hivyo, basi wataba alaikum, wataba Allahu alaikum, basi na Allah amekusameheni. Fa aqimu salata, simamisheni swala, wa atu zakata, na toeni zaka, wa atiu Allaha wa rasulah, na mtiini Allah na mtume wake. Wallahu khabirun bima ta'malun, wallahu khabirun bima ta'malun. Kwa hiyo aya hii ikaja ikafuta hukumu yake, kwa sababu baadhi ya maswahaba ilikuwa hawana cha kutanguliza. Na katika lataifu tafsiri, katika vitu vizuri katika tafsiri ya Qur'ani vinavyotajwa na wanazuoni kwamba kuna aya katika Qur'ani, kuna aya katika Qur'ani ameifanyia kazi sahaba mmoja tu katika maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna sahaba mwingine aliyeifanyia kazi aya hiyo, na mpaka kiyama kitasimama hakuna hata mtu ambaye ataweza kuifanyia kazi aya hiyo. Kuna aya katika Qur'ani ameifanyia kazi mtu huyu mmoja peke yake, na hatoifanyia kazi aya hiyo mpaka kiyama kitasimama, kwa sababu tunaambiwa hizi aya za Qur'an tuzifanyie kazi. Aqimu swala wa atu zaka, simamisheni swala, toeni zaka. Basi tuswali tutoe zaka. Lakini ipo aya katika Qur'ani hakuna aliyefanyia kazi isipokuwa mtu mmoja, na hatoifanyia kazi mtu mwingine yote isipokuwa huyu mpaka kiyama kitasimama. Ni aya gani? Ni aya hii. Ukija ukauliza swali hilo, ni aya hii. Ni aya ambayo inapatikana katika Suratul Mujadila au Mujadala nambari 12. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, idha najaitumur rasul, mtakapozungumza na bwana mtume, faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, basi toeni pesa kati ya mazungumzo yenu, mpeni pesa mtume, mazungumzo ya kidunia. Dhalikum khairul lakum wa athhar. Sasa Ali ibn Abi Talib alipoisikia tu aya hii iliposhuka, alikuwa pale pale, akatoa pesa akampa mtume, akaanza kumzungumza na mtume kwa kupitia aya hii. Halafu haikuchukua muda, aya hii ikaja ikatolewa hukumu yake, kwa sababu watu hawakuweza kulifanyia kazi jambo hilo. Allah akasema fa in lam tajidu fa inna Allaha ghafurur rahim aashfaqtum an tuqaddimu baina yaday najwakum sadaqat fa in lam taf'alu wa taba Allahu alaykum fa aqimu ssalata wa atu zakata wa ati'u Allaha wa rasulahu wallahu khabirun bima ta'malun. Kwa hiyo ikawa yeye peke yake ndo aloifanyia kazi aya hiyo. Sasa tukirudi katika aya yetu, am tasaluhum ajran fahum min maghramin muthqalun, au wewe Muhammad umewadai pesa hawa kama walivyodaiwa wale watu waumini wakashindwa kutoa. Fahum min maghramin, ikawa wao makafiri kutokana na gharama kubwa ulizowapa, muthqalun, wakawa na uzito katika kuzitoa. Hawajadaiwa pesa. Hakuna aliambiwa bwana anataka kuingia katika Uislamu lazima atoe pesa. Hakuna hata mmoja aliambiwa hivyo, isipokuwa ukaidi wao na ubishi wao na ukavu wao wa moyo kutaka kumwamini Allah ndo hawataki kumwamini, lakini hawajadaiwa pesa hata shilingi 10. Na hata leo utakuta katika jamii, alhamdulillah, mashekhe wanatoa darasa mbalimbali katika misikiti, tena bure kuingia, wala hulipia hata shilingi 10. Lakini tabqa almasajida khalayanan, misikiti inabaki mitupu, hakuna mtu anayekaa darasani akasikiliza, na mtu hata halipii.
Darsa zinatolewa bure, elimu mbalimbali, darsa za fiqhi, tafsiri ya Qur'ani, hadithi, tauhidi inasomeshwa misikitini, vitabu mbalimbali, mashekhe mbalimbali, lakini wasomaji wako wapi? Hawapo. Je, wameambiwa watoe pesa? Hakuna aliyeambiwa atoe pesa. Sasa nini? Basi tu hata kusoma basi kaa wenyewe. Watu wasome. Ummati Muhammadi ni umma ambao unatakiwa wasome. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, qul hal yastawi alladhina la ya'lamuna walladhina la, bimaana la yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawawi sawa wanaojua na wasiojua. Na mshairi anasema alilmu yarfa'u baitan la imada lahu waljahlu yahdimu baita alizzi washarafi. Na mshairi anasema hayatul qalbi ilmun faghtanimhu wa mautul qalbi jahlun fajtanibhu. Hadha ma tayassara iraduhu wa tahayya i'daduhu fi tafsiri al-atira wa maani an-nadhira. Wassalamu alaykum.